Mungu hakutufanya machizi, ila tu tunajitia uchizi, hatutaki kumkumbuka Allah wala kumtaja. Watu wanaotumia akili vizuri, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale watakaokuwa wana tabia ya kumkumbuka Allah na kumtaja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa nzuri kukutana katika nyumba ya Allah, kukumbushana yale anayoyataka Allah, na tukikaa tukikumbushana kama hivi, malaika wanatuzunguka, rehma zinashuka na tunatangaziwa msamaha wa Allah kwa vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi lililosamehewa. Siku ya leo, ndugu zangu, napenda tuitumie fursa hii kukumbushana jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akilifanya kwa miaka 13 mfululizo Makka. Kipindi cha dawa ya Makka ilikuwa aya zikishuka zinatangaza jambo hili, na ambalo kwa kipindi hiki limekuwa kama linapotea potea hivi, watu kama hawajalijali, au sijui tumefanywa nini vichwa vyetu mpaka tumekuwa tunaona kitu cha kawaida kinapotea. Jambo lenyewe kuzijua sifa za Allah, kujua sifa za Allah katika majina yake. Allah amezitangaza sana sifa zake kwa miaka 13 mfululizo. Qur'ani zikishuka zinatangaza sifa za Allah tu. Mambo yanayofanyika yale yote ni kutangaza sifa zake tu, na lengo la kutangaza sifa Allah ili ajulikane, tumjue, ili akitupa amri zinakuwa rahisi kutekelezeka kwa sababu tunamjua anayeamrisha. Ni kanuni ya kwamba kama humjui anayeamrisha, utekelezaji wa amri unakuwa ni finyu. Humjui, anakuamrisha kwa lipi? Binadamu yuko hivyo, binadamu ana ufedhuli fulani, aniamrishe kwa nini? Kwa nini aniamrishe? Humjui. Lakini kama unamjua, ikiwa ni mtu unayempenda, utatii amri kwa sababu unampenda. Kama ni mtu unayemheshimu, akikupa amri unaitekeleza kwa sababu unamheshimu. Ni mtu mtukufu, unatekeleza amri kutokana na utukufu wake. Ni mtu anayetisha, utatekeleza amri kwa sababu unamuogopa, ama sivyo? Imekaa vizuri. Lakini humjui, unasikiliza amri tu. Nani sasa ananiamrisha? Sasa imefika kipindi tumekuwa kama watu wengine wengine hivi wanasema si amri tu, natekeleza amri zangu tu nilizoamrishwa. Amri ulizoamrishwa na nani? Tuko pamoja? Ewa. Yaani si nimeswali swala zangu bwana. Unamjua aliyekuamrisha swala? Nimefunga Ramadhani, kuna wasiwasi wa nini? Niko sasa hivi niko kwenye dunia, nishamaliza dini. Ushamaliza dini, dini inamalizika. Dini wa dunia bwana. Lugha hizi zipo sasa hivi za kijanja janja hivi. Kwa hiyo hata ibada zimekuwa za kijanja kidogo, fashion fulani, kwa sababu anayetuamrisha hatumjui. Hili ni tatizo hili. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi: Inna lillahi 99 isman, kwa hakika Allah ana majina 99. Mi'atan illa wahida, majina 100 ila moja tu, manake ni 99, imetiwa mkazo. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti vilivyo ataingia peponi. Kuyadhibiti vilivyo ni vipi? Isije ikafikiriwa labda kuyahesabu tu unayajua 1 2 3 99, au ukayasema tu wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahimul malikul quddus salamul mu'minul muhaimin, basi ukasema tu 99. Ihsai ni kuyajua nje ndani. Hili jina linaeleza nini? Lina umuhimu gani hili? Hii sifa gani? Ukijua hiyo sifa, utatekeleza sifa hiyo katika maisha yako, itakuwa ina mahusiano makubwa sana kwenye maisha yako. Huwa Arrahman, umejua Arrahman. Arrahman manake mwenye huruma. Huruma hizi ziko wapi? Anazungumza ndani ya Qur'ani huruma zake, kama huzijui vizuri. Ah, kweli. Afala yatadabbaruna alquran, Allah anasema hawaizingatii hii Qur'ani. Am ala qulubin aqfaluha, ama juu ya nyoyo zao kuna vizibo, kuna vitu vimefunga makufuli yapo. Ndugu zangu, Qur'ani tunaambiwa hatuizingatii. Hivi leo wengi wetu, kusema la ukweli, Qur'ani tunaisoma ili tupate thawabu tu. Wengi wetu tuko hivyo, na Mungu anatupa thawabu, lakini lengo la thawabu hizo ni nini? Lengo la Mungu kututangazia thawabu kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa lengo ni kuhamasishwa kusoma. Tuhamasishwe tuisome, lakini Qur'ani yenyewe tukiisoma ina lengo, ni mwongozo wa maisha, inaongoza. Sasa kama tutaishia kwenye kule kusoma tupate thawabu, tutakuwa ni watu wa ajabu. Ni hivi, katika kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Maka, Makureshi waliwahi kumwambia hivi, Muhammadi, huyu Mungu wako unayetusisitiza tumsikilize yeye tu, kwani Mungu wa aina gani? Sisi miungu yetu inajulikana, wako wewe huyu kwamba tumsikilize yeye tu, tumtii yeye tu, tumwabudu yeye, kwani wa aina gani? Wa silva huyo, wa dhahabu, wa fedha, wa madini gani hasa? Allah subhanahu wa ta'ala akajitangaza sifa zake. Qul, sema uambie Mtume, huwa huyo mnayemuuliza huyo Allah, yeye ni Allah, ndio jina lake. Sikiliza sifa sasa baada ya kutajwa jina. Ahad, ni mmoja wa peke yake. Hao miungu wenu mko wengi, sijui 396. Ye ahad, wa pekee, mmoja wa peke yake. Sifa sio sifa hiyo. Allah huyo, Allah huyo As-Samad, sifa nyingine imekuja, anayejitegemea katika kila kitu, hamtegemei kiumbe, halafu viumbe wote lazima wamtegemee. Sifa sio sifa? As-Samad. Sasa kama unaipitia huna hata habari nayo, inakuwaje sasa? Lam yalid, sifa nyingine, hakuzaa. Walam yulad, wala hakuzaliwa. Sifa nyingine imetangazwa hiyo. Huyo Allah huyo hakuzaa, hakuzaliwa. Majibu yanatolewa, Allah anajitangaza mjue, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ikaendelea tena, akasifu tena, akatoa sifa nyingine, walam yakul lahu, wala hakuna kwake yeye kufuwan, mfano, ahad wa yote, hafanani na yeyote. Ni sifa sio sifa? Sasa qul huwallahu ahad, kama utaisoma thawabu halafu hukujua hizo sifa, lengo limetimu. Hiyo ndogo fupi kabisa sura. Allah kumbe anajitangaza baada ya swali kuwa limeulizwa, Mungu wako Muhammad hatumjui, Yukoje? Sifa zikaja, anajitangaza. Leo watu hata wakigombea uongozi wanajitangaza, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya. Wasifu wa huyu bwana ni kwamba atakuwa na uwezo wa kufanya hivi, wa kufanya. Allah amejitangaza tumjue ili tumwabudu peke yake, tumfahamu. Amejitangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa niwakumbushe kitu hiki, na ndio ujumbe ninaotembea nao sasa hivi. Huu ujumbe natembea nao kila ninapofika, mimi nakumbusha watu hilo sasa hivi. Watu huko nyuma wamekumbushana mwezi ni mmoja tu dunia nzima, Arafa moja. Basi kila siku sasa itakuwa ni hiyo hiyo tu, utazungumza hilo hilo. Kuna mengine yamesahauliwa, sifa za Allah zimesahauliwa. Kuna kipindi nilikuwa nikitembea nawaambia hivi, lazima uthibitishe kuwa we upo. Mnakumbuka? Usipothibitisha kuwa upo, wenzako wanathibitisha wapo. Nani ataacha athari? Ni wao au ni wewe? Kama wao wanathibitisha, wewe uthibitishi. Wewe upo tu, mwenzako anatembea anaonyesha mimi nipo, anafanya athari zake, anajenga, anafanya hiki, anafanya hiki, anasomesha, anafanya hiki, yupo huyo. Akiondoka ameacha athari. Wewe kama hufanyi chochote, utaacha athari gani katika jamii? Tuko pamoja? Ni lazima kuthibitisha tupo, sio lazima? Ah, tupo pamoja, tumelala. Lazima uthibitishe upo, sio lazima? Lazima. Yaani lazima uthibitishe upo. Na usipothibitisha kuwepo kwako kwa harakati, utathibitisha kuwepo kwa kukaa. Huyu jamaa alikuja akakaa. Alikuja duniani yeye akawa amekaa. Hebu lete taswira, uende beach kule kwenye mchanga mwingi ule mkavu ule, uwe umebaki na bukta tu, alafu ukae pale chini. Alafu ukiondoka mtu akija pale anakuta athari gani? Ya nini? Ya makalio, ndio sio? Lakini mwenzako alipita akatembea, huyo ukija utakuta nyayo zimekwenda, si ndio? Kapita mtu amekwenda huku. Lakini wewe ulikaa tu ukaacha athari za makalio. Basi tusiache athari za makalio, tuache athari za mwendo. Tumekwenda wapi? Tukifuatwa mtu akija aone, ah, kumbe alikuja huku akafanya hiki akafanya hiki, ndio hiyo. Naeleweka au utani tu? Utani wa kweli huu. Tuthibitishe jamani kuwa tupo sawa. Sasa tuje kwenye majina ya Allah. Allah alijitangaza kwa majina yake ili ajulikane. Vile ukitaka kusema naye tena, alafu anatuita, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Bwana wenu amesema niiteni mniombe nitakuitikieni. Kuna zaidi ya mambo namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, walillahi alasmaul husna, Allah anayo majina mazuri, fad'uhu biha, muiteni mumuombe kwa hayo. Aya, anatangaza hivyo, huyajui kamwe, hata hujui sifa zake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie Mtume fa inni qarib, mimi niko karibu nao. Tena sio waambie, akasema mwenyewe fa inni qarib, mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata dai, naitikia mwito wa mwenye kuniita na maombi ya mwenye kuniomba. Idha daani, pindi akiniita akiniomba, naitikia. Sikiliza maneno yanayofuata, falyastajibu li, waja wangu basi waniitikie mimi nawaita. Mungu anatuita, yeye anatuambia tukimuita anatuitikia, na yeye anatuita, si hatutaki kumuitikia. Ana majina mazuri, muiteni kwa hayo, muombeni kwa hayo. Haya, huoni kama ukiyajua maana yake ni muhimu sana? Ya Rabbi, wewe una huruma nyingi, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbi ya Rahman ya Rahim ya Rabbal Alamin, Bwana wa viumbe wote, Bwana wa viumbe wote, mlezi wa viumbe wote, Rabbi mlezi wangu.
Arrahman, ule na huruma nyingi, Arrahim, mwenye huruma. Kwa huruma zako mimi nina shida, si ndio hivyo? Ya Rabbi ya Razzaq, Allah mwenye kutoa riziki, mimi nina matatizo sielewi elewi, na wewe ndiye mshika riziki wewe, urzuqni ya Rabbi. Ulijua lile jina tu, hata kama utaomba ni Kiswahili chako, ya Rabbi nipe riziki kwa jina lako hili Ar-Razzaq, nimekujua mimi, si ndio hivyo? Ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Rabbi mwenye kusamehe, nina mambo mengi mimi nimeteleza, nisamehe. Si ndio hivyo jamani? Hatuyajui sasa, hatujui sifa zake, hatujui kama ndiye mwenye kusamehe sana, tunalalamika lalamika, hatujui kama anaweza kutuitikia. Ya Mujibu, mwenye kuitikia, ya Rabbi niitikie. Anakuambia anakuitikia, ni wewe tu hujaitikia. Tuko pamoja? Haya, kama tuko pamoja, ujumbe wangu unasema hivi: tunawajibika ndugu zangu kumjua Allah muamrishaji kabla hata hatujajua amri zake. Ni wajibu wetu. Tulitakiwa tumjue yeye sifa zake kabla hata hatujazijua amri. Kwa nini? Nakupa mfano kwa nini. Hivi tulivyotulia kwa uzuri huu tuliotulia, akaingia dogo kule nyuma wa miaka 10 ameshika fimbo. Hey, nyote nasema mtoke nje. Tukageuka tukamwona dogo wa miaka 10, tutastuka. Tunastuka. Atatoka mmoja atamwambia acha kelele, nimesema tokeni nje. Mmoja atamshika ile fimbo yake atamwambia anaenda kakae pale, kakae usikilize darasa. Si ndio hivyo? Haya. Kwa sababu umemjua yule, wala hatustuki, amri zake hazitutishi, hatutekelezi. Si ndio hivyo? Umemjua udhaifu wake, ndio maana hustuki kutekeleza amri. Sawa? Tuko pamoja hapo? Haya, mfano wa pili sasa. Ameingia bwana mmoja na jeshi, amevaa mavazi ya kijeshi, alafu Mungu amemjalia na misuli, alafu ameshika mashine. Ile mashine wote tumeiona. Pengine nyinyi mmeelekea huku hamjaona, mkaanza kuniona mimi nimeanza kushangaa shangaa tu, maneno hayatoki tena. Mtageuka na nyinyi, si ndio? Mkigeuka mnamuona mwamba kule amesimama tu, hajasema chochote, kasimama na mashine, hajaielekeza kwenu, kwanza ameishika hivi, ametoa macho tu. Nafikiri mkishamuona na nyinyi kwanza kuniangalia mimi kutakuwa hakuko tena, ndivyo sivyo? Hajasema kitu, afanye hivi, mkasikia ile sauti ile ya kukoki ile kuweka sawa. Baada ya kusikia ile, kinachofuata kwenye akili hapo mnasikiliza amri sasa, ndivyo sivyo? Amri aseme neno moja tu, sitaki kuona mtu hapa. Mtamuuliza, mtatafuta dirisha, kila mmoja anaona kupitia kule kule tabu. Hajafanya chochote, amesema tu sitaki kuona mtu hapa. Sekunde mbili. Sekunde mbili jamani, tutatoka kwa sekunde mbili humu ndani. Wote tutakuwa tuko nje tena, tumekanyagana vibaya sana. Kwa nini? Mumemjua anayeamrisha, mmezijua nguvu zake alizonazo. Sawa sawa, eh? Zile nguvu zake zimekutia woga. Sawa sawa, utamtii kwa sababu ya kumwogopa kwa kiwango cha nguvu zake. Kuna wakati mwingine unapewa amri na mtu wala hatishi, lakini ni mkarimu kweli, pengine alikusaidieni mambo muhimu kweli. Anakuja anambia, jamani, ndugu zangu, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana, nimekuja na gari hapo na nisaidie kushusha mzigo pale. Ule ukarimu wake mnaojua na gari hiyo aloileta ni ya ukarimu, mnakwenda kushusha haraka, hamwendi. Huyo hamumuogopi huyo, mnamtii vile vile kwa sababu ya rehma zake, ukarimu wake, ndivyo sivyo? Kwa hiyo kuna wakati unatii kwa kupenda na kuna wakati utatii amri kwa kuogopa. Na Allah amejitangaza sifa zote hizo, tumtii baadhi ya nyakati kwa kumpenda, Kwa rehma zake alizonazo, na tukiwa hatukutii kwa kupenda, basi kwa kumwogopa ukali wake alionao, kama hatutomtii, sifa za ukali pia tumezijua. Ndio Allah akajitangaza miaka 13 watu wamjue. Sasa ikiwa hatukumjua, huoni kama zile amri hata hazitekelezwi? Na kupeni mfano, hazitekelezwi kwa kutokumjua sifa zake. Ramadhani inaingia, unaona watu wamependeza, hata swala za jamaa wanapendeza. Mama zetu utakuta kama hajavaa hijabu kamili, angalau kichwa tu ameziba, kapendeza. Minywele ile ya kuning'inia mirefu refu, Ramadhani hakuna kabisa. Mikucha kucha ya kujikuna hivi hakuna. Ikikaribia kwisha tu Ramadhani, kila mmoja ameshaandaa nywele zake za kuja kufunga wakati wa Idi, kucha zake, na mwingine ameandaa sijui kitu gani cha kufanya cha ajabu. Sio wote, lakini wako wanaoandaa. Kuna na wengine walikuwa nao wamefunga na wenzao vizuri, wanawatangazia kesho kutwa kutakuwa na disco la Idi, disco kubwa sana kwa ajili ya Idi. Ala, watu wanaandaa kuasi, wanajiandaa kumwasi Mungu. Ramadhani haijakwisha, inafanyiwa maandalizi ya kumwasi. Hawamjui. Ingekuwa wanamjua kweli, unajiandaa kumwasi. Sio ile kuasi kwa bahati mbaya ukasema ah, imenitokea. Ah, kwa maandalizi. Ni wazi huyu aliyekuwa akiabudiwa hajulikani. Lakini kama anajulikana alivyo, ukarimu alionao, sifa za ukarimu zilivyo, rehma zake alizonazo, mapenzi yake kwa waja wake, alivyowaita Ramadhani, njooni kwenye mwezi wa Ramadhani, njooni niwasamehe, tumeshakuja Rabbi, umetusamehe. Ah, sasa mwanambia si wewe ulitusamehe, sasa tunajiandaa tena kwenye maasi. Inaingia akilini? Inaingia. Ni wazi aliyekuwa akiabudiwa kipindi hicho, wala walikuwa watu hawamjui, wanatekeleza amri tu, amri za yule wasiyemjua. Na kupeni mfano mwingine, huwa umepewa kazi kuifanya kwa uaminifu, na kuna kamera pale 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 pale, mpaka hapa pia kuna kamera. Utafanya ubabaishaji? Unaweza kufanya? Unaweza kufanya wizi hapo? Kwa nini ufanye? Unaonekana kila pahali, mimi naonekana. Nikifanya chochote hapa mimi naonekana. Sifanyi kwa sababu naonekana. Ungekuwa unamjua kama Mungu anaona zaidi ya zile kamera 10 zilizoko pale, unazijua sifa zake hizo, we ungefanya kweli? Mungu ananijua mpaka ndani ya moyo, sio pale, mpaka ndani ya moyo nikifikiria tu anajua, anaona. Huoni kama utapata kinga nzuri zaidi kwa sababu unamjua, ama sivyo? Lakini watu hawana habari ya kwamba huyu anayetakiwa, aliyetoa amri, ana uoni mkubwa kuliko kamera 100, anaona mpaka yaliyomo ndani ya mioyo, lakini tena ana huruma nyingi mpaka pale unapoteleza pia anakusamehe. Kuna baadhi ya mambo wanafumbia macho kabisa. Ni msemo huo wa kufumbia macho, si unaeleweka msemo eh? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye msemo unaofanana namna hiyo, kama watu kila wakikosea tu ingekuwa Allah atawaadhibu hapo hapo, ma taraka ala dhahriha min dabba walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu. Allahu akbar. Kama Allah angekuwa atawapatiliza pale pale watu wanapokosea kwa yale waliokosea waadhibu, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingeacha hata mmoja anatembea, ingekuwa tumekwisha. Lakini Allah subhanallah, mangapi anayafumbia macho? Yafu an kathir, karimu namna hii alafu hatumjui, ukarimu mwingi huu. Kwa hiyo nasema ni wajibu wetu kumjua Allah sifa zake kabla hata hatujazijua amri zake. Tukizijua sifa zake tunawajibika pia kuzijua amri zake, kwa sababu Kujua amri za Allah ni fardhi aini kwa kila mtu. Kila mtu ajue amri za Allah, kwa sababu tumeumbiwa hilo, tumeumbwa kutekeleza hizo amri, kuabudu tu, si ndio? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila waniabudu tu. Kuabudu ni nini? Kuabudu ni utiifu. Utiifu wa nini? Fanya, usifanye, si ndio hivyo? Fanya ujue kinachotakiwa kufanya, usifanye ujue kinachotakiwa kuachwa, si ndio hivyo? Ndio kazi tulioumbiwa hiyo. Kwa hiyo kama hujui ulichoamrishwa fanya na usifanye, itakuwa matatizo. Na ukishamjua aliyekwambia fanya ni huyo ambaye anakuruzuku wewe, anakufanya uvute pumzi, anakupenda hata ukikosea pia anakupa muda wa kutubu. Tena anakuita ye mwenyewe, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mliofanya makosa yaliyopindukia katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa nini? Rahmatillah. Inna Allaha rahim, jina lake. Msikate tamaa rehma za huyo Rahim. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Ghaffar, al-Ghaffar, mwenye kusamehe sana, ni jina lake, sio jina lake, sifa yake hiyo. Inna Allaha huwa al-Ghafur rahim. Allah, sifa nzuri namna hii. Innahu huwa al-Ghafur rahim, hakika yeye ndio mwenye kusamehe na mwenye huruma. Majina yake yote anajitangaza. Panahitaji kwenda kuombewa na mtu hapo? Msamaha huo ukaombewe na mtu. Waja wangu waliokosea, msikate tamaa, njooni. Subhanallah, sari'u, kimbilieni ila maghfirati min rabbikum. Umemkosea alafu anakuambia kimbilia kuja kuomba msamaha. Ni ukarimu ulioje! Karim, karimu sana, rahim, mwenye huruma sana. Umekosea, sio anakungojea mwenyewe ukaombe msamaha uwe na wasiwasi, nimekuja Rabbi. We anakwambia yeye njoo tena, njoo mbio uombe msamaha. Tena angalia katika ukarimu wake, ukienda wewe kwenda kuomba msamaha, yeye anakujia mbio kukupokea, njoo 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 mbio. Lete taswira hebu, unakwenda kwa Allah kumwomba msamaha, anakukimbilia kukuhagu. Hiyo ni taswira, sawa? Kuleta picha. Ingekuwa unayekwenda kumwomba msamaha ni mtu wewe umemkosea, ukawa unafikiria niendeje, sijui vile akiniona nakwenda atasemaje. Unamkuta yeye anakuja mbio. Kwanza ukiona zile mbio unasema he, anakuja kunifanyaje? Anakwambia come come come, njoo njoo njoo. Unakuja anakuwahi kwa kukumbatia. Hiyo ingekuwaje taswira hiyo? Hata yale maneno unataka kumwambia utaweza kusema? Utabaki unalia tu. Ndivyo sivyo? Hivyo ndivyo Allah anavyojitangaza kwetu. Kwa nini aliye na sifa nzuri hivi hatumjui? Ya jamaa, tumemsahau muumba wetu. Tunamfananisha hivi tunavyomsikia sikia kwa waumbaji, kwa hao wanaoitwa miungu miungu hiyo. Tunaleta taswira za Mungu na sisi za Allah kama hivyo. Ndio tulivyozungukwa. Mungu mmoja ng'ombe, Mungu mmoja sanamu, Mungu mwingine hivi. Basi tumebaki na sisi kama tunaona kama Allah naye kama Mungu wa Wahindi, Wahindi vile. So unajua Wahindi wana miungu mingi sana, na ndio tunaiona kila siku. Huyu wetu haonekani. Sasa tumekuwa kama tunabeba taswira zile tangu wadogo tunaziona mpaka wa kwetu amejitangaza hatumjui. Na huyu sio wa kwetu sisi, ni wa wote. Yule Mungu wa kweli Allah mpaka hajulikani kutokana na hiyo miungu inayotangazwa hiyo. Allah akajitangaza naye, kwa nini tusimjue? Yale majina 99 jamani, tunatakiwa tuishi nayo, yawe yako kichwani, usiwe na uoga. Allah Wadud, Alwadud. Nini maana Alwadud? Mpenzi sana, mwenye kuwapenda sana waja wake. Allah anatupenda sana kiasi, ndiyo anakupendeni. Ushahidi wa kutupenda sana, tunamkosea mara ngapi kwa siku, lakini hakati mawasiliano. Jamani, anakata mawasiliano? Hakati.
Halafu ukitaka kuhakikisha kwamba Mungu anakupenda, tizama wapi amekuweka. Na ukiona kwenye sehemu hizo nzuri nzuri unaanza kuondoka ondoka, ujue umejitenga, upendezi wewe. Sasa ukiwa upendezi, nini cha kufanya? Usiseme sasa kama mwenyewe Mungu anipendi, si amewachagua watu wanaowapenda. Mungu kwa sasa hivi hakupendi kwa sababu hujipendekezi. Kwa binadamu tunajipendekeza jamani, ili tupendwe, ndivyo sivyo? Sasa kwa nini tukigundua kwamba kwa kipindi hiki inaonekana mambo haya Mungu hanipendi, kwa nini nisijipendekeze? Jipendekeze, ujue kuna vitu gani anavipenda, unajipendekeza. Na katika vitu anavyovipenda sana Allah, cha kwanza kuhakikisha zile fardhi alizokulazimisha umetekeleza. La kwanza kabisa, ukitekeleza zile faradhi zake zile, hiki ni lazima umetekeleza, hapo tayari umeshajisogeza. Sasa nataka kujipendekeza zaidi ya Rabbi, anakwambia tafuta yale ambayo sikukulazimisha, lakini Mtume anakwambia hili linapendeza, ni sunna, ongeza na hilo, atakuteremshia rehma, utapendeza, atakupenda. Umeongeza na la pili chap, kufunga Jumatatu Alhamisi sio lazima, lakini mimi najisogeza. Utajipendekeza, utapendeza. Kuswali kabla ya dhuhuri raka mbili au nne sio lazima, lakini leo mimi nimeswali. Umejipendekeza wewe, utapendwa. Na baada ya dhuhuri pia nimepata raka mbili, utapendwa zaidi. Kutembea na udhu pia ni jambo linapendeza, utapendwa zaidi. Mtume amesema ule udhu ukishautawadha ule usikose rakaa kuanzia mbili, utapendwa zaidi. Ukishapendeza hivyo, ukajipendekeza hivyo, unapata rehma za Allah mpaka unakuta sasa kuna kitu kinajitokeza huku kitegemea. Kitu gani? Unajua Allah anafanya mioyo ya waja kukuelekea, anakupa rehma, unaona kuna mkabala wa waja wake uko kwako. Ni rehma za Allah tu hizo. Yaani ukifanya hivyo utaona matokeo haya. Umejipendekeza, Allah atafanya hilo. Hukujipendekeza, basi utaona waja wa Mwenyezi Mungu hawana mpango na wewe. Kila mmoja katika mambo yake, ajali habari zako. Hata ukijisogeza watu wanakukimbia. Inaeleweka hiyo? Ukijisogeza kwa Allah ukajipendekeza, kwanza vitu vya lazima, zile sifa za lazima, lazima uzifanye. Kuwa mkweli, umekuwa mkweli, ni amri hiyo. Usiwe muongo, maanake sio muongo. Tekeleza ahadi, umetekeleza, ni amri hiyo. Sawa sawa? Sawa sawa. Usiibe, siibi. Usifanye ubabaishaji, sifanyi. Vya lazima hivi. Baada ya kufanya vya lazima sasa vinakuja vya kujisogeza, unajipendekeza. Toa sadaka, sio lazima hiyo. Huyu ana shida, huyu msaidie tu, sio lazima hiyo. Ndugu yako anataka umsikilize jambo lake, sio lazima kujisogeza. Ukivifanya vitu hivyo sasa, umejua sifa za Allah huku, umejisogeza kwake, umejipendekeza, anatia rahma. Kwanza anamtangazia Jibril, anamwambia Jibril, huyu mimi nampenda huyu. Jibril naye anakupenda, anakupenda. Jibril anatangaza mbinguni, ya ibadallah, nyi malaika wa Mwenyezi Mungu, Allah anampenda yule, mpendeni. Wote wanakupenda. Unaandikiwa alqabulu fil ard, unakubalika. Unaona mioyo ya watu imekuelekea, hata hujui nini kimetokea. Allah tu ulijipendekeza. Kwa hiyo ukitaka kuona Allah mimi ananikubali kubali, angalia wapi amekuweka. Jichunguze mwenyewe, ananiweka sehemu gani? Ukiona sehemu yako imekaa kitapeli tapeli, we hujapendwa. Umejikimbiza wewe, lazima akuache sehemu hizo. Ukiondoka hizo sehemu utaona atakuweka sehemu nyingine. Lakini ukiona watu wanakufuata, wewe bwana, wewe tunakuhitaji wewe. Kwenye nini bwana? Ili jambo tumeona tukushirikishe wewe. Ala, mimi. Sasa unajiuliza kwa nini mimi?
Una jambo zuri wewe kwa Allah, ndio maana ukaona unashirikishwa wewe. Tuko pamoja? Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mja anayependeza sana kwa Allah anayetoa huduma kwa Allah, kwa watu. Unatoa huduma basi kwa kutoa kwako huduma utaona waja wa Mwenyezi Mungu wameelekezwa kwako, wanakupenda. Ukija ukisema kwani lazima mimi tu, si utakata? Ukikata basi nao wanakuambia basi Mungu anawaondoa. Mbona askari wake wengi? Allah ana askari wengi, kwani lazima wewe? Alikuchagua kwa sababu umejipendekeza. Ukiwa hutaki tena kujipendekeza, anakuacha. Kile kinachohitajiwa sana ndicho Mungu anakileta, kisichohitajiwa sasa cha nini? Dogo mmoja alikuwa ameanza kukua, baba anataka kumkabidhi kazi zake, na huyu baba alikuwa mkarimu sana. Sasa wakati anakabidhiwa kazi zile, wale watu waliokuwa wakipata ukarimu wa baba wakawa wanamsogelea. Walipomsogelea yeye, kumbe ule ukarimu hajakuwa nao, anapata shida. Fuata, fuata, fuata nini bwana? Wanifuata fuata nini? Kila anayekuja anamwambia njoo kesho, kwa lugha kali hivi. Leo hamna. Mtu unaambiwa leo hamna, ujue imetisha hiyo. Sio kwamba labda nimetingwa kidogo, njoo baadaye, nashindwa kukusikiliza, lakini utakuja baadaye. Hiyo ina nafuu, lakini hamna. Baba kumbe akawa ana noti vile vitu. Akamvizia siku moja kabla hajazongwa, akamwambia, mwanangu, kanku nikueleze kitu kidogo. Sawa. Akamwambia, mbwa si unamjua? Ndio. Anazaa watoto wangapi? Wanne, hata sita. Paka je? Naye wawili, wanne, sita. Sawa sawa. Nguruwe? Nasikia yule mpaka wanane yule. Sawa. Swala? Swala sina uhakika, lakini na mara nyingi naona kama mtoto mmoja mmoja. Mbuzi? Mbuzi naye mtoto mmoja mmoja au wawili wawili. Nguruwe na swala, yupi anayeliwa sana? Akasema swala. Swala analiwa sana yule, manake porini analiwa na watu pia wanamuinda kumla. Mbuzi je, anayezaa mmoja mmoja, naye analiwa sana duniani. Mbwa je? Mbwa labda China huko ndo analiwa sana, lakini sio watu wote duniani. Paka pia sio watu wote duniani. Sasa wengi duniani katika hao paka na mbuzi, wepi wengi duniani, ndani ya dunia? Paka na mbuzi wapi wako wengi? Anamuuliza mtoto, mbona baba leo maswali yako hayaeleweki eleweki? Nijibu kwanza, paka duniani na mbuzi, unaona walioko wengi ni wapi? Akasema mbuzi, na anazaa mmoja mmoja tu. Paka anazaa wengi wengi, lakini sio wengi. Kwa sababu paka hawaliwi na watu wengi, basi Mungu hawafanyi kuwa wengi. Lakini mbuzi anayezaa mmoja mmoja analiwa sana, lakini ndio wengi duniani. Ndivyo sivyo? Ndivyo. Na swala anayeliwa na wengi anazaa mmoja mmoja, lakini swala ni wengi kweli kushinda paka, kushinda simba. Simba analiwa na watu wangapi? Watu wangapi wanakula simba? Na kule porini yeye ndio bosi, hata hawindwi sana. Mbona hawawi wengi na anazaa zaidi ya mmoja? Ndivyo sivyo? Simba ndio mbabe na anazaa zaidi ya mmoja, mbona simba sio wengi? Swala ndio wengi wanaliwa kila siku. Akamwambia, mwanangu, hujakielewa kitendawili? Sijakielewa baba. Wewe hii mali ulionayo hii, ikiwa wanaohitaji ni wengi na ikawafikia, itakuwa nyingi sana kwako wewe. Lakini kama wale wahitaji wamepungua, basi Mungu ataipunguza. Ndio. Kwa hiyo walikuwa ni wengi na unaiona inazidi tu, Lakini wewe unataka kuwapunguza wewe, basi Mungu hataileta sana. Nimekuelewa baba. Kinaeleweka kitendawili au bado? Jisogezeni, tujisogeze kwa Allah, tupende. Tujisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na njia nzuri ya kuweza kujisogeza ni kumjua kwanza. Tukimjua Sifa zake alizonazo, tutampenda, tutamwabudu kwa kumpenda, tutamuogopa, tutamwabudu pia kwa kumwogopa. Na Allah anataka yote hayo, tumwabudu kwa hali zote, kwa kumpenda na kwa kumwogopa, vyote viwili Allah anataka hiyo. Sawa sawa. Ndugu zangu, Allah aliweka nyenzo za kusaidia kumjua. Kuna nyenzo za kusaidia kumjua. Miongoni mwa nyenzo alizoziweka kuna nyenzo ya huu ulimwengu na vitu vyake vyote vilivyotuzunguka, ulimwengu na walimwengu wake. Unamtangaza Allah kila unapoangalia, kila unachokitizama katika ulimwengu kinamtangaza Allah sifa zake. Cha pili, kuangalia vitendo vyake Allah, na hutoviona vizuri ila ukiisoma Qur'ani kwa mazingatio, utaona matendo ya Allah aliyoyafanya kwa watu huko nyuma. Watu wema aliwabariki kiasi gani na waliokuwa wakorofi aliwaadhibu kiasi gani. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Hivi hawatembei katika hii dunia wakaangalia vipi ulikuwa mwisho mbaya wa wale waliowakataa mitume, wauone mwisho mbaya. Maanake watu watembee waone ukali wa Allah kwa watu waliokwenda kinyume. Na ukiwaangalia waliobarikiwa, ukisoma utaona matendo ya Allah jinsi walivyokuwa watiifu na walivyobarikiwa. Tembeeni katika ardhi mkaone. Utakwenda utaambiwa kuna Yemen, majumba majumba na nini yalikuwa yamejengwa haya na kaumu Adi, wakaleta jeuri, Mungu akawapiga kipigo. Kwa hiyo ukiangalia matendo ya Allah ule ni nyenzo ile za kumjua sifa zake Allah. Mtu mkubwa kweli kweli, halafu viumbe wengine hawakufanywa resho inayofanana na wao sana kama tulivyo sisi. Hivi tulivyo sisi leo na ng'ombe, si tunaona walivyo, si tuko kupishana kidogo. Wao walikuwa wamepita sana kuliko ng'ombe wa kwao wa kipindi hicho, kiasi kwamba mtu hamuogopi tembo. Tembo anaweza kumpiga ngumi akafilia mbali. Sasa ataogopa kiumbe gani kwenye dunia? Akaona hakuna viumbe vya kuwatisha. Ng'ombe anaweza kuchinjwa akaliwa na watu wawili, wakachokoa chokoa meno, sijui kijiti chake cha kuchokolea meno kinakuwa saizi gani. Anachukua mti anachokoa meno, mijino kama hapa. Jitu jitu kweli. Likawa mpaka limepata kibri. Vitu gani vya kumtisha? Hamna, kwa sababu mlango wanaouchonga kwenye mlima mrefu kweli kweli mpaka chini, manake huyo mtu ni mrefu. Mlima kabisa una madirisha yamechongwa milango. Hatukuambiwa kwamba walikuwa tembo wao nao ni wakubwa sana, hakuna hivyo, ni kiasi tu, pengine ni wakubwa kidogo kupita watu tulionao leo. Sasa jamaa hawa wakaona hakuna cha kuwatisha. Manabii wakiwaambia habari za Mungu, kataa. Wanamwambia lete hiyo adhabu unaotuahidi Bwana. Mwenyezi Mungu akataka kuwaonyesha askari wangu sio lazima wawe tembo. Aliwapiga upepo, hata hauonekani kama upepo umepiga siku 7 siku 8, 7 layalin wa 8 ayami, manake huyo siku 8 kamili, sawa? Kwa muda wa siku 8 mfululizo hakuna kusimama upepo. Sio upepo wa kubabaisha, kwa sababu nyumba zao zilikuwa ni milima, hazikung'oka. Ingekuwa ni vijumba jumba vyetu vingeng'oka vyote hivi. Mtu anakwenda anaegemea kwenye ukuta ule wa mlima wa nyumba yake, haondoki, hawezi kuondoka, amegamizwa pale, amekandamizwa na upepo mpaka anaanguka chini, kwisha. Wakaanguka kama magogo ya mitende. Huyu ni Allah. Kuna watu walileta ushoga kipindi hicho cha nyuma huko, kuna sehemu inayoitwa Sodomu huko na Gomora, wakaleta ushoga, wakachotwa na malaika kwa mikono yao kama vijiko vya magari vile vya kuchotea mchanga. Chota pandisha juu huko, alafu wakaletwa chini puu.
Mungu akawapiga mvua ya ajabu ajabu pale, pana madini za ajabu ajabu pale, pakatengeneza bwawa la ajabu mpaka leo lipo. Tembeeni mkaone, Allah anasema Dead Sea, bahari al-mayyit, bahari iliyokufa, manake hamna kiumbe hai, mpaka leo iko Jordan huko. Hamna mdudu anayeishi humo wala kiumbe hai. Na ajabu zake, hata kama hujui kuogelea, ukitumbukizwa unatoka kama boya pu, utaibuka. Maji yalivyo ni tofauti na ulivyozoea. Tembeeni mkaone Mungu alifanya nini, ndio Allah anasema. Kwa hiyo katika nyenzo za kumsaidia mtu kumjua Allah sifa zake, ulimwengu uliotuzunguka huu, matendo yake aliyoyafanya Allah kwa waja wake waliokasirika na wale waliomfurahisha alipokasirika, na akatwambia tuizingatie Qur'ani tukisoma. Qur'ani tukiisoma kwa kuizingatia, tutamuona Allah huyu hapa. Hizo ni nyenzo za kutusaidia kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Jinsi Qur'ani inavyomzungumza Allah kuhusu huu ulimwengu, Surat Ali Imran kuanzia aya 190, Allah anasema hivi: inna fi khalqi samawati wal ard, kwa hakika kwenye kuumbwa kwa mbingu na ardhi, lile umbile la mbingu na ardhi lilivyoumbwa, umbile la mbingu na ardhi vilivyoumbwa, mbingu na ardhi. Mbingu ikizungumzwa, Mungu anazungumza na watu wa elimu kiwango chochote. Alizungumza na watu kabla hawajasafiri kwenda angani huko, si ndio? Na walikuwa wakitajiwa mbingu wanakitazama juu tu, si wanaona? Au mpaka leo tukiangalia juu hatujui kama ndio mbinguni kwa. Tunajua hatujui? Aliyesoma mambo ya anga na asiyesoma, ukimwambia mbinguni wapi, atakwambia kule. Ile ile blue anaoiona ndio anaona mbingu. Ndivyo sivyo? Na atapata mazingatio kwa kiwango hicho hicho alichokiona. Na akiwa ni mtaalamu zaidi wa mambo ya anga, naye akiangalia mazingatio yake, naye atakuja kuwa makubwa. Watu wanapishana, lakini wote wataelewa kwamba pale bwana pana miujiza. Wakhtilafi, na ukiangalia ardhi hivyo hivyo kwa kiwango cha elimu yoyote ulionayo. Akija mwingine anakuambia ardhi inazunguka, kama akili yako haijakubali kuzunguka, lakini ukiitizama ilivyo, ulivyokaa juu yake na unalima, basi unaambiwa kama wewe huamini basi usiamini hivyo hivyo, lakini hii ardhi unaolima juu yake na umejenga majumba iko angani, inaelea hii, tena imo kwenye safari ndefu sana hii. Vipi? Unaambiwa si unaliona lile jua lile likikaribia karibu na mlima linazama, liangalie vizuri, utaliona linavyotumbukia. Kwa nini limetumbukia vile? Ni kwamba manake hakuna kusimama, kuna kitu hakikusimama. Asubuhi ulikuwa unaliona huko, alafu jioni umeliona huko. Kwa nini limekuwa hivi? Kwa elimu yoyote ulionayo utasema ah, jua si limetembea. Unaambiwa sawa, lakini mwingine atakwambia hapana, sio jua limetembea vile, ni dunia yako imezunguka hivi. Ah, kweli eh. Mbona sioni sihisi kama imezunguka? Aha, vile kwamba uko juu ya dunia halafu huhisi kama imezunguka, ndio ujue yuko aliyesimamia hii dunia, na huyo ana huruma sana katika majina yake Rahim, tena yudabbirul amra, Mudabbir, al-Mudabbir jina lake, anaendesha mambo yake, anaendesha bihikmatin baligha, kwa hekima kubwa. Maana yake Al-Hakim jina lake jingine, mwenye hekima, si ndio hivyo? Birahmatin wasi'a, kwa huruma nyingi pana sana, kwa jina lake hilo Ar-Rahim, ili wewe usisikie kizunguzungu wala nini, unaona kila kitu kinakwenda vizuri, ndivyo sivyo? Lakini inazunguka kweli, tena inaelea kabisa angani, tena inatembea kwa spidi kubwa, lakini inatembezwa na nani? Al-Mudabbir, anaendesha mambo yake vizuri. Sasa kwa nini tusilijue hilo jina Al-Mudabbir? Ili siku moja tukiwa na shida tunasema ya Rabbi, e Bwana Al-Mudabbir, unaendesha mambo yetu kama ulivyoendesha mambo yangu tangu tumboni mpaka ukanitoa hapa nilipo, Nimechanganyikiwa, sina pa kuelekea ila kwako wewe tu, Almudabbir. Anasema ni kweli nilikwambieni, wa fi dhalika falyatawakkal almutawakkilun. Almutawakkil ndio wewe unaelekea kwa nani? Kwa yule ambaye ndio wakili mkubwa yule, sawa? Unaelekea kwake, mwelekee kwake yeye. Imekuwaje? Sisi ni mutawakkilun, tunaelekea kwa nani? Kwa wakili mkubwa, alwakili. Subhanallah, huyu atatufanyia mambo makubwa, almudabbir, kwa sababu umeshajua jina lake hilo, umemsifu kwa sifa yake, umeiona sifa yake anavyofanya mambo makubwa, mwema sana, almuhsin kwa kila kiumbe, sawa sawa. Basi utaitizama ardhi utapata jina. Akasema wakhtilafi llaili wan-nahar, na kule kutofautiana usiku na mchana, hiki kinaingia hiki kinatoka. Imekuwaje kinaingia na kutoka? Kwa sababu yukawiru llaila ala nahar, anauzungusha usiku juu ya mchana, wa yukawiru nahara ala llail, na anauzungusha mchana juu ya usiku. Hiyo neno anauzungusha hapo imeonyesha ardhi ni duara, sio duara? Duara sio duara? Yukawir, anauzungusha usiku juu ya mchana na mchana juu ya usiku, vimefuatana namna hii. Ni duara sio duara? Sasa kumbe ardhi yenyewe duara, duara. Unahisi wewe duara? Sihisi. Rahim ana huruma sana, kama angekufanya ukahisi usingeishi vizuri. Na kwa nini hatuhisi? Kubwa mno, kubwa sana. Mungu akaifanya kubwa kiasi kwamba huhisi, huoni. Wewe unaona kilomita tu zimenyooka wakati imezunguka. Nikupe mfano hai. Kwani ukichukua lile sim tank lile la lita nyingi ukamweka sisimizi pale juu, ukamwambia sisimizi hili liko duara, atakuelewa? Anakuelewa kama liko duara? Yes, anaona anapiga kilomita zake tu pale zimenyooka. Anaona zimenyooka tu zile. Haoni kule kuna duara, yeye anaona kilomita tu zile. Hamna shida. Sawa eh? Sasa wewe utaonaje limezunguka wakati huoni kitu, unaona kilomita tu unakwenda? Ni kubwa mno. Mungu kafanya kusudi hivyo, ule ukubwa ule tupate kutulia sisi, tuwe katika istikrar. Lakini vinaelea hivi vitu kwa Mungu, hivi ni vitu vidogo sana, vyote fi qabdatihi, kwenye kiganja chake tu. Ninaposema kiganja chake msifikirie kiganja hivi, viko kwenye mkono wake hivyo anavyojua yeye Allah, sawa? Anavikamata mwenyewe anavyojua yeye. Vyote hivi ni kitu kidogo sana kwake Allah subhanahu wa ta'ala, vidogo sana sana tena. Huu ulimwengu wa Allah ni mkubwa mno kuliko unavyoweza kufikiri, ndugu zangu, mkubwa sana sana. Wala usishangae ukiambiwa ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala utapewa pepo ardhuha as-samawati wal ardh, upana wa mbingu na ardhi, pepo ya mtu mmoja. Unasema hii watu wote hawa kila mmoja apate mbingu na ardhi? Kama upana wa mbingu na ardhi kila mtu atapata. Utatembea umalizi huu. Inakuwaje? Maana yake ni kwamba eneo la Allah ni kubwa sana, sio kilomita 2-3, ni eneo kubwa kweli, hatulijui sisi. Nikupe picha ya eneo lake lilivyokubwa. Mungu lazima tumjue kwa sifa zake jamani. Hata huo uumbaji wake, Al-Khaliq, muumbaji, ni uumbaji sio mchezo, na wala hakusumbuka kuumba hivyo. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka jambo uliambia kuwa tulinakuwa, hakupata shida. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokwenda Miraji, katika vitu alivyoviona, aliona kundi la viumbe limempitia mbele, halafu likaingia kwenye nyumba moja, jumba kubwa, likaingia lile kundi lile, kundi kubwa sana la viumbe, wala hakututajia vimo vyao vilikuwa ni ukubwa gani, lakini kundi la viumbe. Akamwambia Jibril, nani hawa? Jibril akamwambia hawa ni malaika.
Mtume ameonyeshwa, ameona vile walivyo malaika hawa wako 70,000 wameingia kwenye nyumba ile inayoitwa Baitul Maamur. Hawa 70,000 ndio uliowaona wewe leo. Kila siku wanaingia 70,000 tangu iumbwe hii nyumba, wanaingia 70,000, hawarudii mara ya pili. Kitendawili hicho. Kila siku tangu ilipoumbwa wanaingia kundi 70,000 kwa ibada zao, hawatorudia mara ya pili. Haya, kiangalie kitendawili kilivyo kikubwa hivi. Kila siku 70,000, kwanza wanatokea wapi huko? Hiyo 70,000 wanatokea wapi? Kitendawili cha kwanza. Maanake eneo wanalotoka ni kubwa mno, ndivyo sivyo? Kitendawili cha pili, walianza lini tangu ilipoumbwa? Hakutaja. Sawa? Wakiingia humu wanabaki au wanatoka mlango wa pili? Manake amesema hawarudii. Sawa? Wanabaki humo humo au wanakwenda mlango mwingine? Hatukuambiwa. Kama wanabaki, hilo jumba nalo sio mchezo. Huko wanakotoka idadi ni kubwa, hatujui kukoje, na wakiingia humo hawatoki, jumba ile hatuwezi kulifikiri. Na kama wanatoka pia wanakwenda mlango wa pili, masafa yaliyoko huku pia ni makubwa mno, ambayo nafasi iko hiyo space wanaokwenda bado ni pana. Huku kuna ambao hawajaingia, kila siku 70,000 wanaingia, wako kwenye space kubwa mno hao. 70,000 wanaingia alafu hawarudii. Wakiwa watatoka huko wanakokwenda pia kukubwa mno. Haya, space hii Mungu ya Rabbi ikoje hii? Utaumiza kichwa, utakufa bure, ufiki. Kuna kauli moja katika kumsifu Allah, lakini kauli hiyo sikuwa na uhakika wa riwaya thabiti kwamba ilitoka kwa Mtume. Imeisikia ikisemwa tu kwamba malaika mmoja ilimpitikia tu kwenye akili yake akamuuliza Allah, ya Rabbi, hii arshi nimeiona kwenye eneo langu hili lililopo, ina ukubwa gani? Malaika huyo akapewa amri, akaambiwa safiri uikague, tembea wewe uikague. Malaika akatengeneza jeti zake, akaanza kupiga mbawa huku akipita anaiangalia, akapiga mbawa akatembea. Hatukuambiwa alitembea kwa siku ngapi, alitembea mpaka mwisho akasema, kila nikitembea bado mimi naona arshi tu. Akamwambia, ya Rabbi, mimi naona basi. Akaambiwa afanya kazi ulioumbiwa, achana nayo. Anaona anakwenda tu, anapita tu, bado kila akipita ni arshi tu, arshi tu, anaikagua tu arshi, arshi, arshi. Hajui amefika kwenye nguzo ya kwanza au ya pili, hajui, anapita tu. Akasema ya Rabbi, sio mchezo. Akaambiwa achana nayo, fanya ibada ulioumbiwa. Mungu ni mkubwa mno kuliko tunavyoweza kufikiria, lakini pamoja na ukubwa wote huu ni mkarimu mno pia kuliko tunavyoweza kufikiria. Mpaka akatuambia hivi, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu nchi kavu na baharini umejitokeza kutokana na mambo yanayofanywa na mikono ya watu. Sio Mungu ameleta uharibifu, mikono ya watu ndio imeleta uharibifu. Akasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, Allah ameachia uharibifu huo utokee ili awaonjeshe sehemu tu kidogo ya yale walioyafanya wenyewe, la'allahum yarji'un, huenda watarudi wagundue makosa yao waombe msamaha. Aya hii inatupa picha gani? Inatupa picha ya maneno yale tuliyofundishwa kwamba kheri zote ziko mkononi kwa Allah. Allah hana shari, shari tunatengeneza sisi, ndivyo sivyo? Alkhairu kulluhu biyadihi, Khairi zote ziko mkononi mwake. Shari je? Shari tunafanya sisi. Ataweza kutoka mmoja akasema, Sheikh, mbona maneno haya yanapingana na kadari, yanapingana na imani ya nguzo za imani. Nguzo za imani, nguzo ya sita inasemaje? Antu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah. Ala, unatakiwa uamini qadari, khairi ya qadar na shari ya qadar imetoka kwa Allah. Sasa kama ni hivi, mbona imetoka kwa Allah alafu wewe utuambie alkhairu kullu biyadillah? Sio mimi ninayesema, ni maneno tuliyofundishwa hivyo hivyo kwamba khairi zote ziko mkononi kwa Allah, shari haziko. Sasa hii imani ya qadar ni vipi? Ni kuelewa tu. Hebu tuelewe kidogo, na tunatakiwa tuamini kweli kheri na shari vimetoka kwa Allah katika qadar, lakini kheri zote ziko kwa Allah, shari tunafanya sisi. Allah, yanagongana wala hayagongani? Ni kuelewa tu. Ni hivi, Allah ameumba vitu vyote hivyo, kinachoitwa kheri na shari pia amekiumba, lakini kukifanya kitu hiki ni shari akakifanya yeye kiwepo shari, hafanyi yeye, tunafanya sisi. Vipi tunafanya? Takupa mfano. Umeona hii chupa hii? Umeona hii chupa? Sisi tulifanywa ni watu wazuri sana na Allah, viumbe wazuri kwa kukubali kubeba amana. Tulipokubali kubeba amana, Allah akatupa heshima kubwa sana kwa sababu ya kukubali kubeba amana. Viumbe wengine waliambiwa bebeni amana, wakasema ya Rabbi ngumu. Wahamala hal insanu, mwanadamu akasema nabeba amana ya Rabbi. Tukapewa takrima kubwa na Allah kwa sababu ya kukubali kubeba amana. Tumekubali kubeba, ndivyo sivyo? Ewa. Tukapewa takrima, akasema Allah, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, tumempa heshima kubwa mwanadamu, tukambeba nchi kavu na baharini. Allah anasema tukambeba kwa heshima, sio tukamuumbia viumbe wambebe, tukambeba. Warazaknahum min at-tayyibati, tukamruzuku vitu vizuri vizuri. Wafadalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, tukamfadhilisha kuliko viumbe wengi kwa fadhila nyingi mbalimbali. Tumefadhilishwa jamani. Kwa nini? Tulikubali kubeba amana, ndivyo sivyo? Lakini tulipewa khiari sisi kwenye kuabudu. Allah hatufanyi tuabudu kama ng'ombe au malaika. Malaika walivyoumbwa ndio hivyo hivyo wanaabudu hivyo hivyo. Ng'ombe alivyoumbwa naye lazima aabudu vile vile kwa taratibu alizoumbiwa. Sisi tukapewa uwezo, ukitaka utaabudu na ukiwa hutaki huabudu, ndivyo sivyo? Sijaeleweka? Tumepewa uwezo japokuwa hatutakiwi kuasi, lakini uwezo tunao au hatuna? Nenda kaswali, usije ukasema Mungu hajanitakia. Mungu anakutakia uswali, ni wewe hujataka. Inaeleweka haijaeleweka? Usizini, usiseme Mungu akipenda nitaacha. Mungu anapenda uache, ni wewe. Tuko vizuri? Tumekubali kubeba amana, lakini tunao uwezo, tukitaka tuiache tunaiacha. Tuko vizuri? Sasa ni hivi, Allah akatupa mzigo huu. Nyinyi si mmekubali kubeba amana? Ndiyo ya Rabbi, tumekubali. Huu mzigo nataka muupeleke pahali fulani. Kazi tuliopewa ni kufanya nini? Kufanyaje? Kuupeleka, si ndio amana? Mzigo huu upelekeni kule. Ya Rabbi, tutaupeleka. Pelekeni. Tukaubeba tap. Tunapeleka huku tukiuangalia. Hivi vitu vilivyomo nini? Kwani wewe uliulizwa, ulitakiwa kujua mna nini? Ulitakiwa kujua? Jamani, tuko pamoja? Nataka kujibu kitendawili hapa. Ulitakiwa kujua, ulitakiwa kupeleka? Kupeleka, eh? Udadisi sasa unakuja wa binadamu. Mbona mna mvuto lakini humu? Hii haifunguki kwani? Hapo sasa ni mimi au ni Mungu anayefanya? Ni mimi eh? Pia pia pia. Imekurukia usoni. Uliambiwa ufungue. Unarudisha sasa. Hii shari iliyotoka ni wewe au ni Mungu? Si unaona? Shari Mungu aliumba kweli, lakini iko humu.
Akakwambia peleka kule, wewe unafungua. Haya, kheri iko mkononi mwake, haiko? Shari anafanya yeye au sisi? Kwa hiyo kuamini nguzo ya kadari inabaki pale pale au ibaki pale pale? Ni kuelewa tu, cha msingi ni kuelewa. Hiyo yote ilikuwa kuongeza umuhimu wa somo letu, lakini somo letu linasema hivi: tumetakiwa tuchunguze, tujue, tuone kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana. Akasema la ayati liulil albab, mna dalili za wazi za kuonyesha yuko anayesimamia, anayeendesha, anayewapenda. Lakini dalili hizo kwa watu wenye kutumia akili. Watu wenye kutumia akili, Allah akasema hivi, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale watakaomkumbuka Allah na kumtaja Allah. Hawa ndio wenye akili hao. Hapo tunahamasishwa nini hapo? Wenye akili ni watakaomkumbuka Allah na kumtaja. Maanake kama humkumbuki na kumtaja, tuko pamoja, hatuko pamoja? Watu wenye akili wanaotumia akili, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale watakaokuwa wana tabia ya kumkumbuka Allah na kumtaja. Hao wanatumia akili. Ukiwa humkumbuki na kumtaja, hutumii akili, sio huna akili. Akili Mungu amekupa, lakini huzitumii vizuri. Unajua hata chizi pia anayo akili. Sio kama hakuna akili kabisa, akili zipo. Ukitaka kuhakikisha chizi, yule chizi unamuona chizi kabisa anazo akili, ni kwamba ukimpelekea moto anakimbia, akimbii, lakini ukimpelekea ugali anachukua. Yeye tatizo lake ni kwamba kuzitumia tu zile akili sawa sawa huwa anashindwa, lakini kwa hiyo akili kuwa nazo anazo. Moto mbio, achukua basi samaki, anachukua samaki anakula, anakwenda zake. Sasa sisi Mungu hakutufanya machizi, ila tu tunajitia uchizi, hatutaki kumkumbuka Allah wala kumtaja. Watu wanaotumia akili vizuri, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale watakaokuwa wana tabia ya kumkumbuka Allah na kumtaja. Qiyaman, wakiwa katika hali zao zote za maisha za kusimama, kwenye sehemu zao za kusimama, maisha yao yote kwenye sehemu za kusimama wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja. Wa qu'udan, na wakiwa katika maisha sehemu zao zote zilizowafanya wamekaa, wao humkumbuka Allah na kumtaja. Kama hivi tumekaa hapa, lakini hapa tunamzungumza nani? Allah. Tunatumia akili saizi hapa. Wa ala junubihim, hata wakiwa wanakwenda kuweka mbavu zao kulala, wanamkumbuka Allah na kumtaja. Hao wamezitumia akili vizuri. Lakini kama kwenye maisha yao mtaani hawamkumbuki Allah na kumtaja, hawajazitumia akili vizuri, hawamjui aliyewaumba. Wanaweza kula riba huku wanatembea, hawajamkumbuka Allah na kumtaja. Unaweza kumnyang'anya mtu mali yake huku unatembea, umemsahau Allah, hujatumia akili vizuri. Umekaa kwenye sehemu unakunywa pombe aliyokukataza Allah, hujamkumbuka Allah na kumtaja, hukujatumia akili. Mpaka umekwenda kulala, umelala nyumba na kimada, manake huwezi hata kusema bismillah. Kweli uongo? Mtu yuko na kimada anaweza kusema bismillah? Mtu akiwa anakunywa pombe hata ukimkumbusha hebu piga bismillah unywe, anaweza? Mkumbushe, mwambie bwana, mwenzio anakunywa maji, nimesema bismillah, hebu na wewe sema bismillah. Unanigonganisha na Allah hapa? Hawezi. Kwa hiyo taimu unayokuwa umekaa hutaki kumtaja Allah na kumkumbuka, hujatumia akili vizuri. Taimu umepanda kitanda hujamkumbuka Allah na kumtaja, hujatumia akili vizuri. Lakini wanaotumia akili, akiamka tu kitandani, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Akipanda kitanda kulala, bismika allahumma amutu wa ahya, bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha Fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, raha iliyoje! Yani kwa jina lako Allah mimi ninalala sasa hivi, tena sio kulala, amutu wa ahya, nitakufa mimi sasa hivi kwa jina lako, na nikifufuka asubuhi nitakuwa nimefufuka kwa jina lako. Bismika rabbi wada'tu jambi, kwa jina lako ya Allah nimeweka ubavu wangu. Wabika arfa'hu, na kwa kawaida kwa jina lako mimi huwa ninauinua ubavu wangu, sina ujanja mimi wa kuinua ubavu wangu. In amsakta nafsi, kama utaishika nafsi yangu hapa nimelala, farhamha, ihurumie ya Rabbi kwa jina lako Rahim. Wa in arsaltaha, kama utaiachia kuinuka, fahfadhha, ilinde ya Rabbi kwa jina lako Alhafidh. Bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, kwa namna ile unaowalinda waja wako wema, utanilinda na mimi unaponiamsha. Unaonaje ukiwa umeamka namna hiyo? Hujatumia akili hapo eh? Umetumia akili. Kwa nini? Kwa sababu mwito wa Allah unasema hivi kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, sikilizeni vizuri, udhkurullaha, mkumbukeni Allah na kumtaja, dhikran kathira, kumkumbuka sana na kumtaja sana. Mkumbukeni sana, mtajeni sana katika hali zenu zote za maisha. Majina yake yafanye kazi hali zote za maisha. Ibada ya swala ni mara 5, ibada ya hija ni mara moja katika umri lazima, ibada ya kufunga ni mwezi, mwaka mara mwezi, mwezi mmoja, si ndio? Ibada ya zaka ni ukiwa nayo. Kuna mtu mwingine atakufa wala hajalazimika kamwe kutoa zaka. Ibada hiyo ya hija pia kuna wengine anaweza akafa hajalazimika kamwe kwenda kuhija. Lakini dhikri huna namna ya kukwepa. Udhkurullaha dhikran kathira, mkumbukeni Allah, mumtaje sana sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoiona ibada hii ilivyokubwa, akatuwekea kila kipengele cha maisha kina dhikrullah. Ni kweli si kweli? Haya, kama tutakuwa hatumkumbuki Allah na kumtaja, tutakuwa tumetumia akili kweli? Unataka kula chakula, bismillah, kwa jina la Allah ninakula chakula hiki. Ni wangapi ambao hawawezi kukila wala hawajakipata sasa hivi? Mimi ninakula chakula hiki, sawa sawa. Ukimaliza tu alhamdulillah, dhikri nyingine, na kushukuru Allah na ninakusifu, sifa njema zote ni zako ya Rabbi, alladhi at'amani, subhanallah, Allah aliyenilisha chakula hiki, hadha ta'am, chakula hiki, min ghairi haulin minni, bila ya ujanja wangu wa kukipata wala kukila, sio kwa ujanja wangu, wala kuwa wala nguvu za kukitafuta sio ujanja wangu, wala nguvu za kukila pia sio ujanja wangu. Unaionaje hii? Umemkumbuka Allah kukuwezesha kula baada ya kukuwezesha kukipata. Ni wangapi Mungu amewaruzuku kinapatikana halafu kinawashinda kula? Hakuna. Wewe kuweza kukila ni ujanja wako. Watu chakula wamekitafuta, wamekipata, kimepikwa nyumbani kwake kinanukia, lakini yeye ana mpira hapa, hawezi kula. Au hana mpira, anaambiwa hicho chakula kinachonukia wewe sio chako, huwezi kula. Lakini nimetafuta mimi. Sawa, waachie wenzio wale. Ah, basi nipeni kidogo. Basi hiki kidogo usiweke chumvi. Hata chumvi usiweke chumvi, kile uchumvi wako ushakula imekwisha. Ya Allah, Mwenyezi Mungu usitupe mitihani, usitupe mitihani mizito. Ya Rabbi, usitupe mitihani mizito. Usile chumvi. Haya, kunywa chai ya maziwa lakini usiweke sukari. Basi nitafutieni vile visukari vya namna fulani fulani. Ah, unatafutiwa kisukari hicho cha ajabu ajabu unaweka. Tumshukuru ni Allah sana. Watu wenye kutumia akili ni wale wanaomkumbuka Allah qiyaman, wakiwa wamesimama katika hali zote, wa qu'udan, wakiwa wamekaa katika hali zote, wa ala junubihim, na kwenye kuweka mbavu zao. Sawa sawa. Mtume akaweka dhikri katika kila kona, kila sehemu. Umekula umesema hivyo, Umeondoka sasa, umeshikwa na haja, umekwenda chooni. Si umekula? Ukishakula kuna vitu vinatakiwa, vingine havitakiwi, ndivyo sivyo? Unakwenda chooni, unafika tu mlangoni. Allahumma, e Allah, inni a'udhu bika, na kuomba unilinde huku chooni, min alkhubuthi wal khaba'ith, mashetani wa kike na wa kiume unilinde huku chooni wasinisumbue. Unaingia kwa mguu wa kushoto. Umekwenda haja zako kule, shida zako zote zimekwisha, umejisikia faraja. Ulipoingia kule ulikuwa huna ujanja, lazima uende ibada ya Mwenyezi Mungu ile karhan, wataka utaki, si ndio eh? Kuna viumbe Mwenyezi Mungu wanamwabudu Allah, wanamwabudu tawan na wengine wanamwabudu karhan. Kwa hiyo hapo Mungu akakuonyesha wewe na kutaka uniabudu tawan, ukiwa hutaki nitakuonyesha kiumbe changu kitafanya ibada, wewe mwenyewe karhan, utake usitake. Tumbo linakwambia nenda chooni saizi. Hebu mtu akwambie chukua 100,000, achana na mambo ya kwenda chooni, achana nayo. Inawezekana? Lazima ukaabudu pale, unaingia chooni. Sasa kama umelazimika kuabudu, manake hata kusujudu, kama Allah angetaka usujudu kwa lazima ingekuwa ni hivyo hivyo, lakini akakutaka usujudu kwa kumpenda, kwa kumtii, kwa kumjua ni Rahim, si ndio? Ukaingia chooni ukamaliza shida zako, Mtume akakwambia kwa kuwa uliingia huku na tabu nyingi sana, sasa msifu Allah wakati wa kutoka. Ulipotoka sifa zake Mtume alizofundisha akasema hivi, semeni ghufranak, ya Rabbi, msamaha ni wako tu na kuomba unisamehe. Unaomba msamaha kwa kuingia chooni, umetoka unaomba msamaha. Ukiulizwa swali, umefanya dhambi gani chooni mpaka unaomba msamaha? Eti tumefanya dhambi gani chooni? Kuna dhambi kujisaidia? Sio dhambi eh? Dhambi iliyopo unaokumbushwa ni hii. Si umeambiwa umkumbuke Allah kila wakati? Kila wakati umkumbuke. Umeambiwa umshukuru Allah katika neema, si ndio? Kuna neema ngapi umefanya huko hujashukuru? Mungu akakuonyesha nakupa neema hii ambayo mtu wala alikuwa haipendi, lakini ni neema. Ulipoingia umekuwa burudani. Sasa ukitoka muombe msamaha Mungu kwenye neema alizokupa nyingine huko hujashukuru. Umekumbushwa na hii. Umeelewa? Yaani Mungu amekupa uwezo wa kujisaidia. Mshukuru, muombe msamaha kwenye zile nyingi ulizosahau kumshukuru. Ya Rabbi nisamehe. Kumbe una mambo makubwa namna hii. Jamani, kwenda chooni ni mambo makubwa au sio makubwa? Ni neema, sio neema? Neema kubwa sana. Ya Rabbi, nimeweza kwenda chooni kwanza mwenyewe, sikupelekwa na mtu, sikuwekewa poti la kujisaidia, sikuwekewa mpira wa kujisaidia, sijapewa kidonge kwa ajili ya kujisaidia. Ni neema, sio neema? Wako wangapi ambao wanajisaidia kwa mipira? Wangapi wanatembea na chupa za kujisaidia? Wangapi inabidi wawekewe poti na mtu? Wangapi inabidi wamwambie mtu, bwana njoo nisaidie kidogo, nijisaidie. Asipokuja je? Akikugomea adhabu gani? Ghufranaka ya Rabbi, nisamehe kwa neema hizi zote ambazo nasahau. Nasahau. Naweza kupeleka mkono kinywani nasahau kama ni neema. Naweza kuchukua maji nikanywa mwenyewe nasahau kuwa ni neema. Nilikuwa nasoma na rafiki yangu mmoja, anasema sipati hisia ya kutaka kula. Kwa hiyo mi kula na kula kwa sababu najua ni lazima tukula. Subhanallah. Mpaka akashtakia kwa daktari, dokta, sipati mimi hisia za kutaka kula. Akamwambia nini? Appetite yana. Akapewa vidonge vya kumsaidia labda ajisikia anatamani tamani. Anasema sawa, lakini yani kukaa mpaka na wenzangu vile wakasema sasa twendeni tukale, si ndio? Hisia hizo yeye hakuna. Mwembamba bwana mwenyewe anasema mimi nakula kwa sababu najua lazima kula. Basi tulikuwa hatuna cha namna ya kumsaidia, kumwombea dua tu. Wewe unaonaje neema ulionayo kwamba ukiona msosi hapo hata mtu akwambia hebu mate yasitoke, mate yasitoke, unaweza ukazuia yasitoke?
Mate yasije mdomoni. Umeona tu, hujapewa ukaambiwa kula, umewekwa pale unanukia, mate yanakuja mdomoni haya. Mimi hapa naongea tunaye ameshajaa, sijaona, mmefikiria tu. Hii ni neema, hii ni neema. Mara ngapi tunakumbuka hiyo kuwa ni neema hii? Sasa kuna neema ngapi hatuonyeshi shukrani za bure kabisa? Kivumbi kimeingia kwenye jicho, jicho linatoka machozi lenyewe, au ni wewe unatoa oda litoe machozi? Lenyewe, na ikimalizika lile vumbi linakata lenyewe, ndivyo sivyo? Hata ukijikata hivi damu inatoka, halafu kuna wakati itafunga hii, labda umekata mshipa mkubwa. Vitu vinafanya kazi vyenyewe. Allah anasimamia. Neema ngapi hizi alizotupa? Kwa hiyo ulimwengu na walimwengu wake waliomo ndani wanakuonyesha kuwa yupo muumba Allah anayesimamia. Sawa sawa. Wenye akili wanaozitumia vizuri, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanamkumbuka Allah na kumtaja wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa na wakienda kulala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na huwa wanafikiri sana kwenye kuumbwa mbingu na ardhi, wakiwa wanafikiri mpaka wanafika pahala wanasema subhanak rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Rabbi, utakatifu na sifa za ukamilifu ni zako, hukuviumba hivi vitu bure bure, umeviumba, unatangaza ufalme wako. Sasa kama mimi siujui ufalme huu ni matatizo. Subhanak faqina adhaban nar, rabbana ma khalaqta hadha batila, hukuviumba bure bure. Subhanak, sifa za ukamilifu ni zako, faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto. Ujumbe wangu kwenye hili ndugu zangu, Allah amejitangaza sifa zake kwenye majina yake yale 99. Sawa sawa? Viko vitabu vidogo vidogo, kimoja Hisnul Muslim. Ziko adhkari nyingi sana za kila tukio na vimefasiriwa pia kwa Kiswahili. Simu zetu hizi ziko application ukizipata, link fulani fulani ukizipata, au application ukaiita kabisa ambayo itakuletea adhkar, adhkaru sabahi wal masai au al-adhkar kwa ujumla. Ukizipata hizo ziko, na ukitaka ufasiriwe pia utafasiriwa. Ukifungua application moja au ni link moja, mimi sijui hata kuzitofautisha, ya inayoitwa Alhidaya, alhidaya.com kwa Kiswahili hiyo, utakuta ujumbe unakujia, maswali yote unauliza, utauliza, utapata faida. Sawa eh? Vitu hivyo vitatusaidia jamani. Tusitumie hizi simu kwa njia mbaya mbaya, tutumie kwa manufaa haya. Kujua majina ya Allah na sifa zake zilizomo katika majina hayo, zile sifa, na kuishi nayo katika maisha ya kila siku, kufanya maombi yetu na kumsifu Allah kwa sifa hizo ni jambo muhimu sana, litatupelekea tumwabudu Allah vizuri. Niishie hapo kama kuna maswali.
Kishki TV, nuru ya dini yako.